Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo nataka acha kujiona mtu wa kawaida. Kile Yesu alichokisema huwa hakitanguki wala huwa hakibadiliki. Ahadi yote ya Mungu anayoitamka kwenye neno ni kweli na ni amina na inatimia. Unachohitaji ni kuamini na kuchukua hatua. Ukisoma kitabu kile cha Wakorinto wa pili 1:20, maandiko yanasema ahadi zote za Mungu ni kweli na ni amina. Sasa kuna vitu ambavyo Bwana Yesu ametuagiza sisi wanadamu kufanya. Sisi wanadamu tusipofanya, ina maana tunamkufuru Mungu. Inawezekana leo unaogopa kufufua wafu, unaogopa kupoza wenye ukoma, unaogopa kuponya wagonjwa, unaogopa kutakasa wenye ukoma, unaogopa kufukuza pepo. Lakini hayo mamlaka umepewa, na ukisoma Luka 10:19 maandiko yanasema Mungu amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachokushinda. Leo nataka nikwambie, acha kujiona wa kawaida. Nenda anza kufufua wafu, kutakasa wenye ukoma, kufukuza pepo, lakini pia kufufua wafu. Kusoma kitabu cha Mathayo 10 mstari ule wa 8, maandiko yanasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, mmepewa bure, toweni bure. Mmepewa bure, toweni bure. Lakini ukisoma Mathayo 10 mstari wa kwanza, maandiko yanasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo tunaona kupoza ugonjwa wa kila aina, kufukuza pepo wachafu, kufufua wafu ni kazi ambayo umepewa, na wewe usipoacha kufanya, ina maana utaona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Kusoma kitabu cha Marko sura ile ya 16 kuanzia mstari wa 15, mamlaka kwa watu wote wanaoamini, anasema hivi Marko 16:15 akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Unaona, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nataka nikwambie rafiki yangu unayenisikiliza, acha kujiona mtu wa kawaida. Hii kazi umepewa wewe kama ni muumini, unaweza kufufua mfu, unaweza kupoza ugonjwa wowote, unaweza kuweka mkono juu ya mgonjwa yote akapata afya. Unachohitaji ni kuwa na neno la kutosha. Kwa mfano, kuna mtu mmoja alileta mtu mwenye mapepo kwa wanafunzi wa Yesu. Waliposhindwa kuyatoa, wakaja Yesu akawatolea. Sasa wakamuuliza, kwa nini sisi tumetoa? Yesu akasema, kwa sababu mmekosa imani, upungufu wa imani yenu. Lakini akasema hila haliwezekani bali kwa kuomba na kufunga. Na wewe unaomba na kufunga, unakesha usiku na mchana. Sasa kwa nini usianze kutoa mapepo, kuanza kuwaombea watu, kuwafungua watu, kuwatoa kwenye afflictions za kishetani, ili uweze kuwatengeneza wanadamu na kufanya mapenzi ya Mungu? Tunaona hili jambo pia limetolewa kama mamlaka. Yesu Kristo mwenyewe anatuambia na anaonesha wale ambao wana imani isiyo na shaka kwamba inawezekana. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 21 kuanzia mstari wa 21 mpaka 22, maandiko anasema Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Mstari wa 22 maandiko anasema, na yoyote mtakayoomba katika kusali mkiamini mtayapokea. Unaona, kwa hiyo kumbe si ishu ya mtini tu, si ishu ya kansa tu, si ishu ya malaria tu. Unaweza kufufua wafu, unaweza kufukuza kifafa, unaweza kuondoa ulcers, unaweza kuondoa ugonjwa wowote, magonjwa ya ini, presha, kisukari.
Hayo yote ni magonjwa ambayo yanaweza kukutii na kuondoka unapoamini, kwa sababu si mtini tu kwamba utakauka, bali hata mlima. Sasa mlima yanaweza yawe ni magonjwa, mapepo, mashetani, vifungo, giza, yote utayaondoa. Lakini mwisho nikusomee neno hili ambalo unatakiwa uliamini. Kusoma kitabu kile cha Yohana sura ya 14 uone Mungu jinsi alivyotupa mamlaka, Bwana Yesu alivyotupa mamlaka makubwa, ila wengi tunaogopa, wengi hatuchukui hatua na wengi tunapuuza. Yohana 14:12 maandiko anasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe na ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Ndio maana akasema ametuachia ahadi ambayo ni Roho Mtakatifu. Tutakapompenda, ina maana Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu. Na yule Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, ina maana anatusaidia ili tuweze kushinda. Kusoma Yohana 14:26 anakuambia, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Lakini ukisoma Yohana 16:7, 8, 9 anakuambia kwamba naye akishakuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Lakini pia ukisoma ule mstari wa Yohana 16 na 13 na 15 anakuambia hivi, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli ataongoza awatie katika kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yenu. Na yeye atanitukuza mimi, ina maana atamtukuza Yesu Kristo, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari ninyi. Na yeyote alionayo Baba ni yangu, kwa hiyo nasema kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Kwa hiyo mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, acha kujiona wa kawaida. Ufalme wa Mungu uko ndani yako, Yohana wa kwanza 4:4. Lakini pia ufalme wa Mungu umekuzunguka wewe. Ina maana Roho Mtakatifu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani. Kwa hiyo ukisoma Luka 17:20 mpaka 21 na 22 anakwambia ufalme wa Mungu uko ndani yako. Lakini Yohana wa kwanza 4:4 anakwambia aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani. Kwa usiogope mapepo, usiogope wachawi, usiogope ushirikina. Ya maana unaweza kusimama na adui hawezi akakugusa, na utaweza kuwakomboa wanadamu na kuwaombea kwa jina la Bwana. Unachohitaji ni kumjua Kristo, kumwamini na kumpenda, kumpenda Roho Mtakatifu na kutembea katika utakatifu na kusoma neno, kuomba na kuishi maisha yenye upendo. Ukifanya hayo utaanza kuona matokeo makubwa. Kumbuka, walio upande wako watakaokuwa wanakusaidia kuwafungua watu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Soma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 16. Nawapenda, unaweza kutoa pepo. Sema, naweza kutoa pepo, naweza kufufua wafu, naweza kutakasa wenye ukoma, naweza kuponya magonjwa kwa jina takatifu la Yesu Kristo na kwa nguvu takatifu ya Roho Mtakatifu. Sema pia kwamba mimi ninaweza kutembea juu ya maji, naweza kubadilisha maji kuwa divai, naweza kupaa mbinguni kwa jina la Bwana, maana Yesu Kristo ndo mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Soma Waebrania 12 mstari wa 2. Usiogope, wewe si mtu wa kawaida. Mungu amekupa neema, anza kumpenda, kumwamini na kutembea naye. Nakupa uhakika utafanya mambo makubwa sana hapa duniani hadi dunia ishike kichwa na ishangae. Usijione wa kawaida, usijione mnyonge. Wewe ni mwana wa Mungu na umebarikiwa. Nawapenda. Thank you for watching.